Mimi Queen Cuthbert Sendiga, mkuu wa mkoa wa Manyara, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa Mheshimiwa Kenani Laban Kihongosi, mkuu wa mkoa wa Arusha, pamoja na wakimbiza mwenge wa kitaifa. Mwenge huu naupokea leo ukiwa mzima salama, unawaka na unameremeta. Mwenge huu naahidi kuutunza vizuri katika mkoa wa Manyara mpaka pale nitakapokabidhi katika mkoa wa Singida tarehe 19 ukiwa salama unameremeta, pamoja na wakimbiza mwenge wakiwa na afya njema na siha njema. Aye Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenge wa Uhuru oye!
Mwenge huu utakimbizwa katika mkoa wa Manyara kuanzia leo mpaka tarehe 19 mwezi Julai, siku ya Ijumaa, ambako tutaukabidhi katika mkoa wa Singida ili uweze kuendelea kufanya majukumu yake kule. Ndugu wananchi na viongozi wote, tunatambua kwamba Mwenge wa Uhuru ni chachu ya kuleta maendeleo endelevu, kuleta matumaini ambako hakuna matumaini, upendo mahali palipo na chuki na heshima palipojaa dharau. Hivyo ndugu wananchi wote wa mkoa wa Manyara, lazima tuwe bega kwa bega ili kuendeleza azma hii kubwa na lengo la kujiletea maendeleo endelevu katika mkoa wetu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, mkoa wetu wa Manyara utakimbizwa katika mamlaka za serikali za mitaa 7 ambayo ni Simanjiro tulipo hapa leo, Kiteto, Babati wilaya, Babati mji, Mbulu mji, Mbulu wilaya pamoja na Hanang. Na mzunguko wote huu utakuwa na kilomita 1197.10. Mwenge huu ukiwa katika mkoa wa Manyara utatembelea miradi 51 yenye thamani ya shilingi bilioni 71.3. Mwenge wa Uhuru utafanya kazi ya kuweka mawe ya msingi, kuzindua miradi, kufungua miradi, kukagua pamoja na kuona miradi.